Naam, hii ni Tumaini TV na kipindi hewani ni Hali Halisi. Ninaitwa Paul Mabuga. Leo tuna swala moja muhimu na pengine hasa sasa kwa wakati huu, na tutakwenda kukiangalia ni swala zima la kazi na maisha ya mtumishi wa Mungu Kardinali Laurent Rugambwa. Huyu ndio atakuwa mtu wetu maarufu na muhimu kabisa katika kile ambacho tunakwenda kukiangalia leo hii. Na ambaye tutakuwa naye katika kipindi ni Profesa Anna Tibaijuka. Mama, karibu sana.
Asante.
Na yeye mtazamaji yupo hapa kwa sababu moja tu, kwamba ni mmoja wa wanufaika, na naweza kusema wanufaika wakubwa wa kazi za marehemu Kardinali Rugambwa. Ikumbuke kwamba Kardinali Rugambwa alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1912 na alifariki Desemba 8 mwaka 1997. Kwa wakati huo ndio akiwa askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tutakwenda kuangalia kazi zake, utumishi wake na hali kadhalika hiba kwa maana ya legacy, jinsi ambavyo tutamkumbuka. Mgeni wetu Mama Tibaijuka, yeye amesoma katika shule ya sekondari ya Rugambwa ambayo ilianzishwa na Kardinali Rugambwa, lakini hali kadhalika kwa kweli kutoka pale amekuwa chemchem ya kusoma na kufanya kazi katika hali ambayo imeleta sifa kwa nchi, lakini pia naweza kusema na wanawake wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, sababu amesoma nchi za nje, amesoma hapa nchini, lakini hali kadhalika nchi za nje, na pia naambiwa kwamba mama, unaweza kuongea Kiingereza vizuri, unaweza kuongea Kifaransa vizuri, unaweza kuongea Kiswedish vizuri, nafikiri ni sahihi.
Ndiyo. Ndio, sawa kabisa.
Lakini pia najua unaongea Kiswahili na Kihaya sawa sawa.
Sawa kabisa.
Labda tuanzie hapo kwamba tukienda kwenye shule ya Rugambwa ambayo wewe umesoma, na nafikiri nyinyi mlikuwa watu wa mwanzo mwanzo kabisa.
Kabisa, kabisa.
Mlikuwa mnamchukuliaje Kardinali Rugambwa, baadaye Kardinali Rugambwa, lakini wakati huo pengine alikuwa bado bishop,
Alikuwa ni baba askofu.
alikuwa baba askofu ya
Lakini wakati alishakuwa kardinali, wakati shule mwaka 60 na maanake shule ile imeanza mwaka 65.
65.
Mwaka 65 imeanza.
Alishakuwa tayari kardinali ya.
Naamini kabisa. Sina tarehe sasa sina, lakini nadhani kwa sababu wakati mimi nikiwa Rugambwa alikuwa ni kardinali tayari.
Alikuwa tayari kardinali.
Sasa sisi wakati ule, kumbuka hapa tunazungumzia mwaka 65, ni mara baada ya uhuru. Sasa shule za wasichana za sekondari zilikuwa chache sana. Kwa mkoa wa Kagera kulikuwa hakuna shule sekondari ya wasichana. Sekondari zilizokuwepo zilikuwa za wavulana, ni Ihungo na Kahororo. Kwa hiyo wanawake ilikuwa mpaka kwenda Mwanza. Kwa upande Tabora Girls of course ilikuwepo, lakini sasa kwa shule za Kikatoliki tulikuwa na Rosary College ambayo inaitwa Nganza. Kwa hiyo ilikuwa mpaka uende. Mimi dada yangu ambaye amenitangulia Profesa Kivaisi alisomea, walikuwa wanaenda Rosary College, ndio inaitwa Nganza siku hizi. Kwa hiyo mwaka 65 ndio Kardinali Rugambwa akaanzisha shule ya wasichana ambayo Rugambwa Girls High School ikiitwa, baadaye kuja kuwa secondary Girls High School. Kwa hiyo ikaanzishwa mwaka 65, pioneer class. Mimi nilikuwa kwenye darasa la 66. Kwa hiyo haya madarasa mawili. Sasa utaratibu pale shule ilipojengwa, shule kwa kweli ilijengwa kwa viwango vikubwa sana. Nimeiona maanake wakati ikijengwa tulikuwa na kandarasi alikuwa anatoka Kampala, ilijengwa. Hata mpaka sasa hivi ukiona muonekano wako ni shule ya kisasa kabisa. Lakini kardinali hapa alikuwa bado anaishi Bukoba. Alikuwa ni askofu mkuu wa jimbo la Bukoba. Na alikuwa anakaa Ntungamo Seminary. Sasa Ntungamo Seminary na shule ya Rugambwa haziko mbali sana, kama kilomita 2 hivi. Kwa hiyo sisi tulipokuwa wanafunzi pale, kwa hiyo tukaja kumjua kardinali kwa karibu sana kabla hajahamishwa kuja Dar es Salaam. Kwa sababu utaratibu wake kila Ijumaa ya mwezi tulikuwa tunakwenda kwenye fundisho la baba kardinali. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye fundisho, tumekaa naye, tulikuwa tunakaa chini, amekaa kwenye kiti kama hiki, sisi tunakaa chini, anatupa mafundisho. Kwa hiyo kwa mwaka wote wa 66 kabla hajahamishwa kuja Dar es Salaam, kwa kweli alipohama tulilia sana.
Tulisikitika, maana yake na fundisho likawa limefanya nini, limeisha. Kwa hiyo katika mafundisho yake aliyoyatoa, alikuwa, kumbuka, alikuwa ni mtu mtaratibu sana kwa kuongea.
Imepotea.
Alikuwa anaongea kwa sauti ya upole upole, sauti ni kama vile haitoki. Alikuwa na speak low, yani anazungumza kwa sauti ya chini, lakini alikuwa anatuambia sasa, ninyi wasichana, kazi yenu pale shuleni ni kusoma.
Mm.
Kuna wasichana wengi kule mlikobaki, wengine wako vijijini wanafanya kazi, wengine wameolewa, lakini sasa ninyi mmechaguliwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa anasema kusoma. Kwa hiyo mnapokuwa pale msome, hamwendi mtoni kwa sababu maji niwawekea, hampiki kwa sababu pale nimeweka na mpishi, lakini kazi yenu kufanya nini?
Kusoma
Kusoma. Kila mtu kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo alikuwa anahimiza sana kufanya kazi, wajibu, kusoma, maadili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba yamenisaidia sana vitu alivyotufundisha Baba Kardinali live direct, tumevibeba katika moyo.
katika maisha. Naam. Lakini pia nikijaribu kupitia naona kwamba wewe wakati huo ulikuwa msichana ambaye unatoka katika familia ya kawaida, familia ya wakulima.
Yes. Ndio.
Ya, tungependa tu kujua kwamba mpaka labda anaanzisha shule maalum kwa ajili ya wasichana, yaani hali ya wasichana ilikuwaje? Na hasa sasa kwa mfano kama unatoka katika familia ya kawaida ya wakulima, na najua kwamba ni ukulima wa ndizi na kahawa.
Bukoba ndio.
Yeah.
Ndio tunalima huko Bukoba poa.
Yeah.
Sasa kusema kweli, utaratibu wakati ule ulikuwa hivi. Sisi, mimi nianze labda kusema kwamba sasa sisi kizazi changu hapa sasa hivi ni mtu mzima, hapa nilipo na umri wa miaka 70. Kwa hiyo ni mstaafu, ni mtu mzima.
Mm.
Na sisi ndio tumeiona, naweza kusema kwamba tumeona Afrika kama mambo yanabadilika kwa kasi sana. Lakini sisi wanaposema watoto wakulima, sisi ni watoto wakulima. Tunajua maana gani ya kuwa mtoto wa mkulima. Hata hiyo shule tulikuwa tuna uhakika kwamba tunakwenda shuleni. Yaani siku hizi mtoto anasema naenda shule. Sisi mtoto ulikuwa unaenda shambani kufanya kazi, kuchota maji. Kama sisi watoto wa kike, ndoto tuliyokuwa nayo, unaangalia ndege nitaolewa wapi? Yaani hiyo ndio ilikuwa ndoto iliyokuwepo. Sasa mimi baba yangu, bahati nzuri watoto wa kike wengi shule ilikuwepo, imewekwa na mkoloni, shule ya msingi pale kwenye kijiji chetu, ina kama kilomita 3, shule ya Kaigara ilikuwepo.
Mm.
Lakini watoto wengi wa kike walikuwa hawafanyi nini? Hawaendi. Lakini sasa baba mzazi, baba yangu mzee Alexander, yeye akawa na mtizamo tofauti. Kusema akawa na maono, akasema, na tulikuwa watoto wengi wa kike pale nyumbani, akasema mimi watoto wangu wote hata wanawake nawapeleka shuleni.
Mm-hmm.
Akaangamua kwamba elimu itabadilisha kila kitu. Kwa hiyo baba akasema watoto nao waende shuleni. Sasa kule shuleni kwa upande wangu mimi nikawa hodari kidogo. Sasa ule uhodari baada ya darasa la 4 sasa ndipo mambo yanabadilika. Basi nikawa tena mimi nimechaguliwa. Kwa hiyo mimi nilichaguliwa. Tena nilichaguliwa nikiwa msichana wa kwanza. Nilikuwa nimeshinda sana na record pale, nilikuwa nimeongoza pale mkoa unaitwa Ziwa Magharibi wakati ule.
Mm. Ziwa Magharibi.
Ziwa Magharibi nilikuwa namba 1. Kwa hiyo basi wasichana 35 wa mwanzo kulikuwa hakuna cha kujuana nini. Yaani ile shule ya Rugambwa sisi tulipoingia pale kusoma tulichaguliwa kwa ufaulu wetu. Kwa hiyo watoto 35 wa kwanza walioshinda mtihani wasichana, na kwa neema ya Mungu nikiwa namba 1 pale kwenye karatasi. Anna Alexander naitwa wakati ule, nimetangaza nimeandikwa pale, maana yake hata hatujaingia. Kumbuka wakati ule tulikuwa tunatumia majina ya kizungu, hata haya ya familia yalikuja kuja baadaye, watu wengi hawajui.
Mm.
Basi kwa hiyo mimi nikawa nimepangwa kwenda Rugambwa sekondari. Shule ndio ilikuwa ni shule inajengwa, lakini imeshaanza, na kwa kweli ilikuwa shule nzuri. Ilikuwa na walimu ni walikuwa wanatoka Marekani, masista wa Kimarekani, Maryknoll Sisters wa New York. Tena nimekuja kukutana nao sasa katika kazi zangu, nimekuja kukutana na walimu wangu kule Marekani baadaye, nimeshakuwa mtu mzima.
Mm.
Lakini sasa kwa viwango vya elimu vilikuwa vya juu sana, na mimi dunia naijua, ninaweza kudiriki kusema kwamba elimu iliyokuwa inatolewa pale Rugambwa sasa hivi hata kwenye private school zetu kuipata ni vigumu.
Mm. Yeah. Kuna kitu kimoja namuona na nasoma kwenye nyaraka mbalimbali kwamba wakati Rugambwa anapata daraja la uaskofu alikuwa penniless, alikuwa hana hela kabisa.
Ndio.
Lakini baadaye nakuja kumuona mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana. Ya, tunaweza tukazungumziaje hili?
Sasa mnapomzungumzia hapa, bila shaka sasa ukiangalia maisha yake ni kwamba of course, kumbuka ndiye Mwafrika wa kwanza duniani kuwa kardinali. Na kitu kimoja ambacho kanisa Katoliki wanacho ni kwamba kwa kweli hawa mapadre hata kijijini ni watu wana elimu ya juu sana. Kwa hiyo sasa kumbuka unaposema alikuwa penniless, kama alikuwa kardinali na yeye ni mtoto wa mkulima, ingawaje ametutangulia, au sio? Sasa hii dhana zima kwamba Kardinali Rugambwa naye mwenyewe amezaliwa kijijini Kagabiro kule Kamachumu. Tena utaona mimi natoka kwenye kijiji cha Kagabiro Muleba, ni vijiji vina jina hilo hilo lakini viko sehemu tofauti, ila ni wilaya ya Muleba, kwa sababu Kardinali Rugambwa ni mzaliwa wa wilaya ya Muleba, kijiji cha Kamachumu Kagabiro, na mimi ni mzaliwa wa Muleba, kijiji cha Kagabiro Muleba yenyewe kule kusini. Kwa hiyo unakuta kwamba kardinali ana karama, ana uwezo, na wenzetu hawa hasa wazungu hawa wanaheshimu uwezo. Hicho kitu kama kuna kitu cha kujifunza ambacho nimekiona, wakishaona kwamba mtu ana uwezo, ana maadili, ana werevu, anaweza akasaidia wenzake, wanamsupport. Kwa hiyo sasa hizi shule ambazo amekuja kujenga na vitu vikubwa alivyovifanya na kanisa, kwa mfano Cathedral ya pale Bukoba, hela zilichangwa Marekani na Ulaya, zilichangwa watu wakamsupport, na yeye alikuwa ni sasa baba kardinali amefariki akiwa kardinali, yeye kama yeye unaweza kusema penniless kwa sababu hawa ni watawa wanafanya kazi ya Mungu, au sio? Lakini sasa hazina wanayoiacha ndio akina sisi wanufaika, kwa sababu wenyewe maisha yao wanayatoa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kardinali hela aliyoipata na pale nyumbani kwake anakozaliwa hakuwekeza kitu chochote, hakujenga nyumba pale. Yaani familia yake ile inayomzaa ni familia ya kawaida naifahamu. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye lakini katika ule utajiri na utumishi wa mafanikio ya maisha yake, labda ndio maana Paul umenikaribisha hapa tuyaongelee sisi ambao tumefaidika. Sisi tumekuja kufanya vitu vyetu binafsi, ni watu private, kwa hiyo tunawekeza wekeza. Kwa hiyo alipata misaada mikubwa sana.
Na nakumbuka kwamba mwaka 1962 inaandikwa kwamba alikwenda kuhutubia bunge la Ujerumani, Bundestag.
Bundestag, okay.
Na pale alitumia mwanga mkubwa sana kuelezea juu ya haja ya kumwelimisha mtoto wa kike katika sehemu hii ya dunia. Na pengine akaelezea hali ilivyokuwa kama ulivyojaribu kufafanua hapo. Na mimi nimefika bunge la Ujerumani, napajua Bundestag napajua, na nikiangalia ile structure ilivyo, najaribu kujenga akilini kwamba wabunge wakati huo walikuwaje.
Bundestag, okay.
Maana Bundestag pale tulivyokuwa tunaambiwa wakati fulani kwamba mbunge akiona akili imekwenda legelege, na kuna mahali akifika na wamewekewa mahali anakunywa kidogo, anarudi tena bungeni. Sasa nachukulia hawa watu wakamsikiliza kardinali, wakaweza kuchangia ili kusudi Rugambwa Sekondari ijengwe. Najaribu kuangalia namna gani, yani jinsi gani ya kuwavuta na kuwashawishi mpaka wakakubaliana kwamba kweli kuna shida.
Kwanza mazingira ya dunia ya Ulaya na Marekani na makanisa kama yalivyokuja. Ukiangalia tangu wazungu walipokuja hapa, utume wao kweli, wengine walikuwa kwenye biashara, wametuteka, wamefanya, lakini pia na waliokuwa na nia njema walikuwepo. Hiyo lazima nayo tukubali, kwa sababu tukishikilia kwamba ilikuwa ni kutunyonya tu, hiyo nayo ni propaganda, sio kweli. Watu wa nia njema walikuwepo, na ndio maana sasa walipoleta wakasambaza Injili, wakasambaza dini, dini ya Ukristo kama tunavyojua sio ya Ujerumani, na Wajerumani wenyewe walikwenda kuinjilishwa ndio wakawa Wakristo, kwa sababu hii dini Yesu Kristo alikuwa Jerusalem. Wote tunajua kabisa, na mitume wake Paulo wakaenda kuinjilisha Roma, maanake wale ndio walikuwa watawala. Sasa kueneza Injili ni kitu ambacho tukiangalie kwa uhalisia wake ni kueneza neno la Mungu, na neno la Mungu ni ustawi wa jamii wa kiroho na wa kimwili. Maanake hiyo ndio kweli wenyewe. Kwa hiyo wale wabunge Wabunge wa Jerumani hawana tofauti na wabunge wetu hapa, na mimi hapa ni mbunge mstaafu. Ni mbunge mstaafu. Sisi nia ya mbunge ni kusaidia watu. Ndio dhana ya ubunge. Kwani mbunge yuko, watu wanasema mbunge aendeleze. Mbunge yeye anakwenda kutafutia watu misaada. Mbunge mwenyewe hana kitu. Watu wengi hawaelewi kwamba mbunge hana kitu. Mbunge mwenyewe mwenye fedha ni serikali na ni rais na mawaziri wake au wanakodi, lakini mbunge anakwenda kuwatafutia. Sasa baba kardinali na yeye kama askofu, kama kardinali amekwenda kutafutia na kusema kweli, kuambia hali halisi. Nakumbuka hapa ameshakuwa ni mtu ana elimu sasa. Yaani huyu mtu anakuwa ameshaelimika. Unajua kuelimisha mtu ni swala la miaka 10, mambo yote yameshaiva. Kwa hiyo hapo kifikra ana tofauti na yani una catch up. Elimu inatolewa tu, si ni information mtu unapewa. Kwa hiyo alishaona kwamba lazima wanawake tupate nafasi, na kusema kweli alituokoa wengine, kwa sababu kama shule ya Rugambwa asingeianzisha mimi nisingekuwa hapa, naamini labda ningekuwa wapi, labda maanake ushindani ungekuwa mwingi zaidi, ingekuwa inabidi sasa tushindanie Tabora Girls haijokuwepo shule ya serikali au hizo chache.
Labda ungekuwa wapi?
Kwa hiyo alikuwa ni mtu, mimi naweza kusema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie mahala salama, na naamini kabisa kwa sababu hata wakati alipofariki, mimi kwenye mazishi yake sasa rasmi yaliyofanyika hapa kwenye miaka ya, manake alikaa Kashozi kwanza alipofariki basi, lakini siku ya kumzika pale Bukoba wakati rasmi kwenye nilikuwepo, nilikwenda kuhudhuria.
Kashozi.
Kwa hiyo niliseme kwamba lile bunge uwezo wake wa kushawishi, huyu ni mtu, ni kiongozi, ana uwezo. Unajua mapadri, watawa wote kwa ujumla ni viongozi, manake wanaongoza jamii iwe bora zaidi. Ndio dhana,
Ndio dhana.
ndio dhana yenyewe, ndio dhana yenyewe ya utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu ni kuhubiri roho na miili iwe sawa sawa sawa, kwa sababu pia mwili ambao kama una maradhi, una njaa, hauwezi kusikiza neno la Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba vitu vyote hivi vinakwenda pamoja. Na kardinali katika mafundisho aliyokuwa anatuambia, alikuwa anasema msome, mfanye kazi na muwe akina mama wazuri mtakapokuwa mmeshakuwa. Alikuwa anahimiza sana swala la maadili, swala la ndoa. Alikuwa anapenda sana mambo ya usafi, alihimiza sana. Yani alikuwa vitu vingi vingi tu alikuwa anavigusia gusia, lakini kwa upole wake kabisa.
Kuna mambo mawili ambayo nataka nichukue hapa. Moja na tunaambiwa kwamba kardinali kwa ile title na kwamba ni Mwafrika wakati huo miaka ile ya zamani, hata akifika Marekani kulikuwa na watu wanakusanyika, jamii ya watu wa Afrika wanambeba juu juu, yani kama namna fulani ya kufurahia, wanambeba juu juu mitaani, wanamsherehekea.
Wa kwanza.
Huo upande mmoja, lakini naangalia upande mwingine kwako wewe. Naangalia kama undersecretary wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
Umoja wa Mataifa.
Naangalia sifa zile na kuaminika kule. Ukiwa kwanza mwanamke, alafu kutoka Afrika, alafu cha pili ni Mwafrika.
Ndio. Ndio.
Najaribu kuangalia hivyo vitu namna gani mmeibeba hiyo dignity na kubadilisha akili za watu kwamba Afrika inaweza kufanya kitu, kwa sababu mchango wako kwenye idara mbalimbali za Umoja wa Mataifa ulizofanya mpaka leo unazungumzwa. Nimejaribu kufuatilia, nimeona mpaka leo unazungumzwa. Kwa mfano mabadiliko makubwa uliyofanya kwenye UN Habitat, mchango mkubwa kwa baadhi ya nchi moja moja ulichofanya.
Ndio.
Najaribu kuangalia hiyo kwamba hiyo inafanya nijaribu kuangalia kardinali tunamchukua katika falsafa ipi aliyokuwa nayo, pengine aliwajengea nyinyi, yani kiasi cha kufanya vitu angalau kama vinataka kufanana na vya kwake.
Kwanza kardinali ukiangalia mchango wake sasa katika uhai wake, maisha yake, kuweza kupita pale Roma, akaweza kuwa kinara na akaweza kutunukiwa hiyo nafasi ya kuwa Mwafrika wa kwanza duniani, mweusi wa kwanza. Sio Mwafrika, maanake Waafrika ni Waafrika. Sasa kuna weusi wengine wako Marekani, kuna wengine wako Brazil, weusi wengine wako Asia, unajua tena tumesambaa.
Ni wako Trinidad na Tobago.
Kwa hiyo mweusi wa kwanza kupewa hiyo nafasi ya ukardinali kwanza ni neema Mwenyezi Mungu, lakini pia unaona kwamba Aliweza kupata nafasi hiyo kwa kustahili kabisa, lakini pia kwa ushindani. Maanake ni lazima kumbuka wale wanaoamua na wenyewe huwezi kuwalaumu, ni mazoea na wenyewe. Kwa hiyo ni kitu wana chance, lakini sasa ukisha nafasi unaweza ukapata, na tunamshukuru Mungu. Na mimi hapa unavyoona nimepata nafasi. Mimi nafasi nilizopata Umoja wa Mataifa nyingi hapa hazieleweki. Hata ukiwaelewa kwamba nilikuwa nafanya unaviacha tu kama vilivyo.
Hawaelewi.
Lakini mimi ndiye mwanamke mweusi wa kwanza kupigiwa kura na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuongoza shirika lake.
Badala ya kuteuliwa.
Kwa kura, hapana. Kura,
Si ndio nasema naambiwa kwamba kuna utaratibu wa kuteuliwa na kuna utaratibu wa kupigiwa kura.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Wewe ukapigiwa kura.
Sasa kupigiwa kura kwenye Umoja wa Mataifa. Mrusi anapiga kura. China anapiga kura. Marekani anapiga kura. Tanzania na yenyewe, mimi nilikuwa na marehemu Mzee Daudi Mwakawago ndiye alikuwa balozi pale New York. Sasa nakwenda kupigiwa kura. Maanake kura ni kura, inaweza ikaenda vyovyote vile. Unaweza ukashindwa. Kwa hiyo sasa yeye alipo, sasa sisi tunatokana na yeye. Unajua yanayotoka nyuma yanatokana waliokutangulia. Sasa alipopata ile nafasi, na tunapomenzi na kumkumbuka Baba Kardinali Rugambwa, alitendea haki tuseme sisi weusi kama watu wake, kwa sababu alipopata ile nafasi akaitumia vizuri. Manake pia angeitumia vibaya. Kama kardinali mweusi wa kwanza, watu wamefanya, wamejaribisha, lakini sio akaja kufanya kazi iliyotukuka. Sasa hapo amefungua milango, na hivi vitu vinashabiana. Mimi nilikuwa kwenye, wewe unaona Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa pale kuna balozi wa Papa pale Vatican, wako kila mahali hapo. Na katika diplomasia watu wa Vatican ukae nao vizuri, kama umekaa mbaya anaweza kukuletea shida. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaposema tunakwenda kumweka under secretary, kumpigia kura, nchi zote lazima zikubali. Sasa wanaangalia mambo mengi, track record, background. Unaona hapa leo tunamzungumzia Baba Kardinali, lakini pia na Mwalimu Nyerere alifanya vizuri. Ni watu walikuwa wanaijua dunia, kwa sababu wale kizazi kile, vizazi vyetu, elimu ilikuwa inabidi uinteract na watu. Kwa hiyo alifungua milango mikubwa. Sasa kwa mfano amepewa fedha pale nyumbani kama chumu pale kwa Kardinali Rugambwa, hata unaweza ukaenda, huwezi kuona nyumba kubwa kusema imejengwa na kardinali. Vitu vyote alifanya vitu vya kanisa. Utaenda Ntungamo, utakwenda Rugambwa Girls, utakwenda pale Bukoba mjini pale kwenye cathedral, vitu ambavyo alituachia na makanisa mengi. Lakini sasa alifanya kufuatana na maadili yaliyokuwepo, hana ubinafsi wowote. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa watu wanaangalia vitu na wanaamua na wanasema kumbe Waafrika wanaweza. Tena sio kwamba wanaweza, wanaweza vizuri kuliko hata sisi. Sasa hiyo inafungua milango ya kwa wengine wanaokufuata nyuma. Kwa hiyo kwa kweli kazi alizifanya, mimi nimezishuhudia hata hapa Dar es Salaam alipokuwa ameshafika hapa Oyster Bay. Hasa wakati anaumwa nilikwenda kumuona pale, na aliumwa sana, kansa ilimsumbua sana sana pale. Na sister aliyekuwa anamtunza naye marehemu Sister Ilaria alikuwa anatoka kijijini kwetu. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda pale, niliona alivyoteseka na ule ugonjwa ulimtesa sana. Lakini hapa nilibahatika, nilikuwa namtembelea pale pia St. Joseph kwenye ofisi yake, na anasema hayo hayo ya maendeleo, ya maadili. Yaani alikuwa ni mtu ambaye ni approachable, unaweza ukamfikia, alikuwa anafikika. Na mtu anayefikika, padre ana nafasi, kila Jumapili tunamuona padre anahubiri pale. Lakini kule sio kufikika kwa padre. Kufikika kwa padre ni pale ofisini kwake. Paroko mnakaa, mnaongea, unasikia mawazo personal. Kwa hiyo kwa kweli mimi nili experience vitu vikubwa, na mimi nikajifunza, na mimi nikaapa kwamba hivi haya yote ambayo Kardinali ametufanyia sisi na sisi kwa nafasi yetu ndogo zaidi. Lakini kama mimi pale Bukoba karibu na shule ya Rugambwa ambako shule yangu nimeweka shule ya wasichana ya Kajumulo, nikiiga yale niliyoona kwa Kardinali, na yenyewe ziko jirani sasa hivi, Rugambwa Girls na Kajumulo Girls.
Nikajumua.
Kajumulo sasa ndio jina la babangu, mimi naitwa Anna Kajumulo. Tibaijuka ni mume wangu, lakini najulikana kama Anna Tibaijuka ingawaje kimsingi ni Anna Kajumulo. Sasa unakuta kwamba na mimi nimepata inspiration, hamasa, na maisha yangu nimejaribu, lazima nikiri role model. Mimi Baba Kardinali amekuwa role model wangu sana.
Tuishie hapo role model katika maisha. Mtazamaji unaangalia Unaangalia kipindi cha Hali Halisi, naitwa Paul Mabuga na leo mgeni wetu hapa ni Profesa Anna Tibaijuka, na tulichokiangalia ni maisha na kazi za mtumishi wa Mungu Kardinali Rugambwa. Tunapata mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea.